Jamani, mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota?
Okay.
Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya PAULA. Na hii inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya PAULA. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka.
Mbona leo nimefuruka? Mbona nimefuruka?
Umepungua. Umepungua.
Ah?
Umepungua.
Nimepungua.
Yeah.
Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema tu. Mapenzi yanaumiza.
Kwa sababu yeye ndio mwanaume wa kwanza maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivi. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu afanye mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya PAULA, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu alisema
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Subirini basi elewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha.